Kwa niaba ya wazee wa Taita Taveta County, tena pamoja kwa niaba ya wa ranches na conservancies katika Taita Taveta County, wakati huu tunasherekea, lakini tuko na matatizo mengi sana, Mheshimiwa Governor pamoja na County Commissioner, kwa niaba ya serikali kuu, kwa sababu ya hali hii ambayo inaendelea. Na mimi nitaongea machache tu kuwa wananchi wa Taita Taveta County wanahitaji msaada. Njaa imekuwa kali sana kwa wananchi, na tunaomba serikali ikishirikiana na county government washirikiane tafadhali, tunahitaji msaada katika kaunti hii. Mimi kama chairman wa ranches za Taita Taveta tuko na matatizo makubwa. Niliongea na wewe Bwana County Commissioner a few months back. Mheshimiwa Governor pia niliongea na wewe baada ya kuchaguliwa kuwa kuna umuhimu sana kuwa pamoja na kuona tutafanya nini. Sasa hivi hali ya mifugo katika kaunti hii kama vile ilivyo katika sehemu zingine za Kenya ni mbaya sana. Tumepoteza mifugo wengi sana katika kaunti hii. Ukienda sehemu za Mwakitau unasikitika. Ukienda sehemu za Mwachabo unasikitika. Ukienda sehemu za Mwatate kwenyewe, ukienda Sagala, ukienda Kasigau, all over ng'ombe wameanguka wengi sana katika ranches, ng'ombe wanaanguka. Na ninaomba kama nilivyokuwa tumeongea, tafadhali tukutane haraka, an urgency meeting between the National Government Security Committee pamoja na county government kuongozwa na wewe Mheshimiwa Governor pamoja na sisi katika ranches, we see how we are going to address this situation. In another 2 weeks, kama hakuna anything that will be done, it is going to be calamity. Sasa hivi kuna watu wetu wafugaji ambao wanaingia park because they are desperate. Na wameingia huko wamedhurika sana, they've been arrested, they've been taken to Taveta court, they've been fined. Sasa hivi kuna wengine ambao wameingia sana ambao wako na nguvu wakaingia ndani, wananywesha mifugo, wanapeleka maji yao huko kwa buzzers. Lakini mwananchi wa kawaida hawezi kuingia ndani ya park. Na wale wachache ambao wanaingia park wanakuwa arrested. Kwa hivyo we are asking the national government, Kenya Wildlife and Conservation Management Act inaruhusu kuwa mwananchi ambao wanaishi karibu na mbuga, they can be allowed during calamity, during wakati wa shida, kuingiza mifugo wao wapate malisho huku ndani. Tunavyosema wanyama wote wa pori wako nje ya national park. Ndovu wamejaa katika ranches na katika community areas. When nothing is not happening kuwasaidia wananchi. Kwa hivyo tunaomba wananchi wakubaliwe wakati huu waingize mifugo yao katika mbuga za wanyama wapate msaada kwa saa hii until the rains come. Pia kuna misaada mingi ya chakula ambayo inaweza kutolewa kwa wananchi wa kawaida, kuna misaada ambayo inaweza kutolewa kwa ajili ya mifugo. Bwana Governor, unless that happens, in a few months' time people will be crying to you. They're already crying, their cries will be even more. Kwa hivyo tunaomba tu kwa hayo machache, tafadhali tukae pamoja tuongee how we are going to help our people. Mungu awasaidie.